Shoga. Habari yako?
Salama shoga yangu. Karibu shoga yangu.
Asante.
Jana ulienda mkutanoni?
Zangu nitakosa kwa yale matangazo.
Eh? Eh.
Wanaenda mpaka huko Ngerengere
Tangazo, tangazo. Leo wana wa Ngerengere, baba, mama, kaka, dada, leo aliyekuwa na shida atapona, aliyekuwa mgonjwa atafunguliwa, aliyeteswa atatoka vifungoni. Leo ndio leo. Wewe mwana Ngerengere, wewe mama, wewe kaka, wewe dada, wewe baba, ule muujiza wako umewadia.
Shoga, umesikia?
Nimesikia shoga yangu.
Wanaondoka.
Ndio, afu wamesema leo ndio siku ya mwisho, itakuwaje?
Sasa itakuwa
Wachawi si wataendelea kutufinya sisi.
inabidi tuendelee kuwatafuta njia ya kunywa,
Kwa sababu sasa tulikuwa tunaenda kanisani wanatuombea.
maana vijana wa watu wale
Mimi nilikuwa nakunywa bia nikaacha.
turudie pia mwenzangu, au unasemaje?
Itabidi maana sasa wanaondoka na Mungu wao.
Tabaki na nani?
Ndio hapo sasa.
Na Mungu gani?
Yesu wangu.
Yaani sangoma sangoma sasa hivi
Itakuwaje sasa?
inabidi tuendelee kutegemea kitu tulikuwa tunategemea.
Maana mimi nilikuwa nishaogopa. Nilikuwa nishaogopa.
Ah, mimi sina shida bwana.
Eh?
Bwana nitaishi tu.
Mbona nitarudia ile hali yangu?
Bia mbili tatu jirani.
Eh?
Yaani.
Eh?
Hebu ngoja niwapitie mashosti zangu hata leo. Nimesikia tangazo leo ni siku ya mwisho.
Alela.
Kama bibi wewe.
Odi. Odi, odi.
Na wageni leo.
Kama sivyo kulikoni, nimekaa hapo imebidi niimbe na wimbo kabisa. Mlikuwa mnaongea nini Mungu baba?
Kwani umesikia?
Ina maana mmeamua kabisa kuongea hivi.
Acha wewe, tena wanaondoka babu.
Hapana, hapana. Kaa hapo dadangu nikwambie.
Bia tunakunywa kwa sangoma tunaenda.
Kaa hapo dada nikwambie. Hebu kaa nikuulize swali moja, ukiweza kunijibu unaweza ukajitamba na mambo ya dunia.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Swali gani?
Dada, naomba ukae.
Ni kwangu, ni kwangu, na uhuru napo shoga yangu.
Unakunywa
Wewe kufanyaje?
Una uhuru, lakini kama hakuna Yesu ndani yako, haijalishi ni nyumba ya kifahari.
Yesu tumempokea hii juzi, wamekuja watumishi kanisani tukaenda.
Yesu haijalishi kwa sababu
Lakini wanaondoka sasa, si wanaondoka?
wanaondoka.
Si wanaondoka, wanaondoka na Mungu wao, mbona usifanyeje?
ungejua ukuu ulioko katika mkono wa Mungu msingeongea hivyo.
Unasemaje kwa point kwanza?
Mmesema kwamba wachungaji wa Mungu wakiondoka mtashambuliwa na wachawi.
Ndio.
Kwani nani aliyemuumba mchawi?
Wacha na nguvu zao wewe.
Kitu ambacho shetani anawataka.
Lakini dada yangu sikiliza, watumishi wanaondoka na Mungu wao.
Usiwe na hofu. Mungu hawezi, wachungaji hawawezi kuondoka na Mungu.
Kweli hapo.
Wale walifanyika kama daraja. Sikia ndugu yangu nikwambie, usiwe na hofu, usiwe na mashaka, usiwe na uoga. Wale Mungu aliwatuma kutoka kule kwa ajili ya kuja kuwakomboa. Huyo Yesu aliyemleta hapa umekuja kumwacha. Unatakiwa umshikilie huyo Yesu na usimwache. Mungu anasema kwamba yuko karibu zaidi ya mavazi uliyoyavaa. Kama yuko karibu zaidi ya mavazi uliyovaa, maana yake yuko ndani ya moyo wako. Unatakiwa usimshikilie, uachane na mambo ya dunia. Mambo ya dunia leo na kesho ni mazuri, lakini mwisho wake unakuwa ni mchungu sana. Sukari inakuwa ni tamu, lakini ukifananisha na mambo ya dunia utayafanya, lakini baadaye itakuwa zaidi ya pilipili. Katika neno la Mungu, katika Isaya 41 mstari wa 10, neno la Mungu linasema kwamba, naomba niwasomee. Soma neno la Mungu katika Isaya 41 mstari wa 10, anasema kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia. Ukienda mstari wa 13 anasema kwamba kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Haijalishi ya kwamba wachawi wamekuzingira mama, haijalishi ya kwamba waganga wanazunguka huku na huku wanapanga ya kwao, lakini Mungu anayekuwa mbinguni anapanga makuu zaidi ya hao waganga, na ana uwezo wa kuwateketeza na kuangamiza. Wala usiogope mama yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi, hawa watumishi wa Mungu wanapoondoka bado tuna nafasi ya kuendelea kwenda kanisani?
Yaani ni zaidi ya nafasi. Kwenda kanisani sio sababu. Sababu kuu ni kumshikilia Yesu. Unaweza ukawa unaenda kanisani lakini bado una mashaka, haijalishi. Tunachokiangalia, Mungu anachokiangalia ni moyo wako. Je, ni kiasi gani umemshikilia Mungu? Mshikilie na usimwachilie. Endapo utamwacha, ninakuahidi shetani atakuchezea na sasa hivi umeshamchokoza shetani. Kwa hiyo ukijidanganya mama, ukarudi nyuma, ukarudia pombe, ukarudia ulevi na mambo mengine mabaya, ukarudia uzinzi, dada yangu, utaumia sana.
Mapita, nenda kwako, mimi naenda zangu mkutanoni.
Jamani, jamani,
Asante Yesu, asante
Najiandaa, naomba niwaandae shemeji yako
haya mambo
Yesu,
alafu
siyananilia.
asante.
Mimi nikuelewi.
mimi.
Nimeshaokoka.
Asante.
Nimeshaokoka.
Haya, naenda, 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 naenda.
Nimeshaokoka. Kajiandae mama yangu, mimi naenda zangu mkutanoni baadaye.
Mwamba